Engineer Agwambo Thiring'inyi, Agwambo Kekonea, Agwambo Kwach, Agwambo Kini Kibudi, Agwambo.
Sibonganga. Yuoi. Mano baba.
Huyo ndio mwenye tunataka.
Oi baba.
Na tuna Almost Jakababa 1 hour. Oh, mimi pia nitaenda kwa mara direct. Oh, mimi pia ningependa kuambia member mwenye ametoka. Oh, Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa Meru. Lakini akiwa Meru, Kalonzo alikuwa na kampeni ya Raila Amolo Odinga. Ukweli yenye Kalonzo alikuwa na kampeni ya Raila Amolo Odinga. Na tumekubali na tumekaa chini. Oh, Kalonzo Musyoka 2027 atakuwa deputy ya Raila Amolo Odinga. Amekubali. We kama wao unakataa, lakini Kalonzo amekubali. We kataa, lakini Kalonzo Musyoka amekubali kukuwa running mate ya Raila Amolo Odinga.
Hata amenipigia simu.
So kulingana mimi nimesikia Stephen Kalonzo Musyoka kwa umbali sana. Alikuwa Meru. Lakini yeye mwenyewe amesema na mdomo wake, mwenye anaweza peleka Kenya mbele sio yeye, ni Raila Amolo Odinga peke yake. Kama Kalonzo amesema na support Raila Amolo Odinga, we ni nani? We ni nani? So Stephen Kalonzo Musyoka tunakupenda zaidi. Tunakupenda. Lakini tunakupenda ukuwe deputy president ya Raila Amolo Odinga. Bora anazana Raila Amolo Odinga.
Lakini asikuwa watermelon.
Sai Ruto anatutengea vitu. Nimeona hii kitu inaleta shida, hii mambo ya e-Citizen. Juu mimi kwa maoni yangu, kuna wakulima wengi hii Kenya walikuwa wanalipa school fees na mahindi. Kuna wakulima wengi walikuwa wanalipa school fees na sukuma. Kuna wakulima wengi walikuwa wanalipa school fees na miwa.
Wanauza mpaka mbuzi.
Kuna watu wengi alikuwa anapeleka maji, bora tu mtoto wake asome.
Anapoma mpaka nyumba.
Bora usiwache tu niongee, nitakupea uongee tafadhali. So mambo imekuja hii mambo ya e-Citizen. Na serikali ya William Samoei Ruto inajua tu vizuri pesa zote itakuwa ni yao. Pesa zote zitakuwa ni yao. So sisi kama watu wako chini, sio sana. Wewe mwenye huna kitu, William Samoei Ruto hataki mtoto wako asome, hataki. Iki tuongee tu kweli, hii mambo ikipita, watoto
Hata huyu ako chini hajaenda huyu.
wenye watasoma ni wale watoto wenye wazazi wao wako na pesa. Wewe mkulima, hakuna mtoto wako atasoma Kenya. Wewe ndio ulime mtoto wako aende secondary. Kwa serikali ya William Samoei Ruto, utalima upate mahindi na uko na mtoto wako kwa mlango. Ruto anataka kazi. Ruto hataki mahindi. Serikali ya William Samoei Ruto amekataa. Unapeleka pesa kazi. Kitambo sisi tulikuwa tunapeleka mahindi. Bora tu mtoto wako asome. Amekuja na e-Citizen.
Anafanya biashara na Kenya.
Hata tukiongea tunashikwa. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. President 2027 Honorable Raila Amolo Odinga baba.
Gunping.
Raila Amolo Odinga uko na chance nzuri ya kuwa president 2027. Mwenye amekuwa kwa serikali kushinda kila mtu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali ya Moi, alikuwa
Si hata Ruto alikuwa.
serikali ya Kibaki akakuwa.
Mudavadi pia alikuwa.
Hizi serikali zote akakuwa. So mwenye anafaa kukuwa president ya hii Kenya, ndio Wakenya wasikie vizuri, ndio watoto wasome, sio mwingine ni Honorable Raila Amolo Odinga. Engineer Agwambo Thiring'inyi, Agwambo Kekonea, Agwambo Kwach, Agwambo Kini Kibudi, Agwambo.
Sibonganga. Yuoi. Mano baba.
Huyo ndio mwenye tunataka.
Oi baba.
Sema leo bila uoga, bila Raila Amolo Odinga kwa ballot, bila Raila Amolo Odinga kwa ballot, hatutapiga kura. Na tunakaa chini tutengeneze picha ya Raila yetu. Kama baba hatasimama, Lakini sisi tutapiga tu kura. Baba simame, asisimame. Kama kawa tumezoea Raila Amolo, tutapiga kura sisi. Tutapiga kura.
Na lazima.
Raila Amolo Odinga ndio anatoa William Samoei Ruto. Wakenya wanaumia, Ruto haoni. Watoto waendi shuleni, Ruto haoni. Ati anatuambia ati vijana tutoke Kenya tuende nje kutafuta kazi. Naongea free.
Ati ameongea na Rick Ross.
William, fanya hivi. Vijana ni wengi Kenya na hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unaamuka asubuhi unatafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi inakuwa ni kazi kwa serikali ya William Samoei. Na kurudi na bag, ukifika town kanjo pingo pa, umetoka wapi na bag? Baki vitu zako, umebeba tools, umebeba, anaona hii tu ni nyundo, na serikali inaona hii ni nyundo. Ati umetoa wapi kitu yako? Na Ruto umefanya vizuri, mapolisi wajalipwa na bado usiwalipe. Wakati tulikuwa tunaenda mara tuliambia sisi unga ikipanda ijui polisi, ijui daktari, ijui raia chini, imepandia kila mtu. School fees ikipanda ijui mwenye ako na pesa, ijui mwenye hana pesa.
Sasa mpaka nyanya inaoza juu hakuna pesa.
Sisi wote tunaumia.
Nyanya inaoza mpaka kwa barabara juu hakuna hata pesa.
Wacha nikimaliza nitakupea uongee ama nikupea uongee. So ya mwisho nikimalizia, tumeona saa hii mambo ya ID kwa serikali ya William Samoei Ruto. Mambo ya ID. Picha ya William Samoei Ruto. Ati ID kuna picha mbili, yako na ya William Samoei Ruto Kenya. Na hii ID yako 2000 ndio upate ID. Kenya gani hiyo?
Na iko na expiry date.
Kesho wabunge wenye wanalipwa, wabunge wenye wanalipwa, wabunge wenye wanalipwa wanaenda maandamano, wenye wanalipwa, wenye wanalipwa, wenye wanalipwa. Na sisi wenye tulipwi, sisi wenye tulipwi, sisi pia tutaenda. We piga hesabu, mwenye analipwa na serikali anaenda maandamano, mwenye analipwa anaenda maandamano, anaenda maandamano.
Ako na krauni.
Ati wewe umekaa chini, ati William Samoei Ruto akusaidie? Hakuna. Utangoja bwana. Ruto alisema bottom up. Watu wa UDA hawajasoma. Watu hawajasoma. Bottom up inamaanisha we mwenye uko nayo, yenye uko nayo, we mdomo, we uko nayo kidogo, Ruto anachukua.
Ongeza ingine.
Bottom up. Hata ukiambia mtu for example, hiyo kila hata ukiongea na Kijaluo, uambie hata sasa unaambia susu yako sago ati bottom up, utamwambia aje? Ati matako juu. Serikali ya William Samoei Ruto. Na akaweka logo ya wheelbarrow, akatuambia kazi yenye tutafanya ni ya mjengo. Na unaona kwa mjengo kama mtu kwa mjengo kama mtu akujui hakuna kazi. Ukipata farmer ni Mkisii, watu wote wanafanya hapo wote ni Wakisii.
Nakikoteba onge bwakire. Bwakire buya mono.
Ukipata ndio maana tunabaliana watu, tunabaliana wacha niongee nani kupea.
Nakikoteba gorogoro kere.
Ndio tunakolea na Masai. Ati William Samoei Ruto anaenda Narok. Anaambia watu wa Narok ati mimi William Samoei Ruto nitawajengea manyumba. Tangu lini umekutana na tangu lini ati umekutana na Masai kwa mjengo?
Si hata Nyachae alikuwa anapinga Raila.
Tangu lini umekutana na Masai anafanya kazi ya mjengo? Na unajua Ruto bora tu aongee. Ako Narok na amesimama na amebeba microphone. Ati mimi William Samoei Ruto nitawajengea manyumba. Nita wajenge nita. Na unaambia Masai.
Simba Arati ndio kingpin.
Ongea kitu nilikuwa nataka sitaongea, ongea.